Yo, mtazamaji wa JR TV, mimi naitwa Mjuja Alemo and this is JR TV. Tunapatikana kupitia mitandao yote ya kijamii, social media zote, nazungumzia TikTok tunapatikana as JR Online TV, Instagram, YouTube andika JR Online TV. Today chocho kwa chocho, mzee baba, nimeibuka maeneo ya Morombo, sehemu pekee Arusha utakiwi kumiss.
Na ndo mapumbu kama haya yanapatikana wenyewe.
Ndo kuna nini hivi?
Kuna mapumbu, kuna mgongo, afu kuna wapigaji
Ehe.
Na salala.
ngao maarufu ndo sisi.
Ah! Pumbu kama hilo unauzaje pumbu kama hili?
This is pumbu.
Shilingi 2000.
Sikiwa.
Shilingi 2000.
Yes, pumbu.
Hili ni pumbu la nini?
Pumbu la mbuzi.
La mbuzi. Oya, nimezingua
Pumbu la mbuzi.
Ndiyo baba.
mteja akazingua.
Huyu mbuzi ni wa muda gani kama unavyomwona?
Nimemwambia nimerudisha. Wewe, mwambie nimerudisha.
Huyu mbuzi inaweza ikawa kama miaka 2.
Umesikia? Mwambie nimerudisha. Jatua akasema
Miaka 2.
Amekomaa sana, pumbu lake tamu.
Na hizi pumbu za mbuzi mnazitoa wapi? Yaani mbuzi wenu nyewe wengi mnawatoa wapi?
Huwa zinatoka tu machinjoni kule.
Machinjoni, machinjio ya Morombo ni wapi?
Chinjio la Morombo liko round about kama unaenda East Africa kule. Ndiyo.
Ah, kwa pumbu kama hili unaliuzaje?
Shilingi 2000.
Au shushi bei?
Haishuki.
Ndio
Bei ni hiyo hiyo tu.
Bei ndio hiyo hiyo baba.
bei elekezi.
Bei elekezi.
Ah, nakubali sana. E bwana, niambie mzee wangu, hapa Morombo wewe una muda gani unachoma nyama?
Mimi na kama mwaka mmoja na miezi 3.
Mwaka mmoja na miezi 3.
Yes.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Kwenu na asili yako ni wapi?
Mi kwetu ni Kisongo pale.
Kisongo. Ah, kumbe ni hapo, wewe ni hapa hapa Arusha.
Homeboy.
Wewe Masai eh?
Kabisa.
Yero.
Hawa ni mashilingi hapa.
Hapo sasa umeniacha, ngoja kidogo.
Ah, wewe Mzigua.
Mi Mzigua.
Ah.
Nisalimie kwa Kizigua.
Uongo mzee baba. Wewe nianzishie wewe.
Togora.
Sielewi.
Mbuli za gazi.
Mbuli za gazi? Ah, sielewi. Sasa mzee baba, wewe kwa siku unaingiza shilingi ngapi kwa kuchoma nyama?
Mi mshahara wangu 3000.
3000.
Mshahara wangu mimi 3000.
Mbuzi mmoja akiisha au?
Kila mbuzi.
Ah, kwa hiyo ukipiga mbuzi 10?
Mbuzi 10 uhakika, tatu mara hiyo, hela nzuri tu.
Ah. Na unakula unashiba. Yaani maana ukichoma nyama hivi una haja ya kula wewe kweli. Bajeti ya kula si inakuwa imetoka kabisa.
Nadokoa dokoa, kila nyama nadokoa na shiba. Sio lazima.
Kwa siku unaweza ukala kama nyama ngapi?
Asihesabuki maana kila saa sasa nadokoa.
Ah. E bwana, mkuu wa mkoa wa Arusha ameteuliwa mkuu wa mkoa mpya, anaitwa Mheshimiwa Paul Makonda. Wewe unaonaje uteuzi wa Makonda, ataweza kutokomeza uwizi wa Arusha, utukutu wa vijana wa Arusha?
Kabisa.
Kwa nini unasema ataweza kutokomeza?
Anaweza kwa sababu ona sasa.
Bro, ni aje kwanza?
Davi Luka
Unaitwa nani wewe? Hapa panaitwaje? Ofisi yenu inaitwaje?
Texas Miami hapa.
Texas Miami. Wewe ni kwa muda gani upo hapa?
Miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Bwana, biashara yako kubwa unauza nini hapa? Unauza nyama za aina gani?
Au unauza mguu wa mbuzi kama huu, mbavu, salala, mapumbu, nyama aina zote zipo hapa.
Ah, kwa siku unaweza ukauza kama mbuzi ngapi?
Kama mbuzi 4 ikaishi.
Mbuzi 4 zikaisha fresh. Na mbuzi mmoja unanunua kwa shilingi ngapi?
60, 70.
Ah. Na mguu unauza mguu mmoja kwa shilingi ngapi?
Mguu mmoja ni 13,000, inategemeana na maelewano, makubaliano.
Ah, wewe ni mwenyeji wa hapa Arusha?
Hapana.
Kwenu ni wapi?
Manyara.
Manyara.
Ndio.
Ah, kabila gani?
Masai.
Masai.
Suvai.
Takwenye. Nakubali. Bwana, Arusha tumepata uteuzi mpya wa mkuu wa mkoa mpya.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Mheshimiwa Paul Makonda. Wewe unaona Paul Makonda ataweza kutokomeza utukutu, uporaji unaoendelea hapa jijini Arusha?
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tatumzuka
Kabisa kabisa.
yani watapotea.
Kabisa kabisa, naona atapotea kwa sababu ile jamani ni mkorofi sana. Alafu unaona kwamba ni mshapu, kwa hiyo anaweza kukomesha kabisa.
Ah. Kwa hiyo wewe unaona kwamba uteuzi wake ni sahihi kabisa.
Fresh kabisa.
Na mwaka huu kwa hiyo Arusha itaweza kupata maendeleo kupitia Mheshimiwa Paul Makonda.
Sana sana, sio kidogo. Tuna matumaini hayo kabisa kama atatokomeza kabisa.
Nyie hapa hivi nyie hapa wauza hizi mbuzi za kuchoma, kodi mnatoaje?
Kodi
Kodi mnapata, mnalipa kodi au inakuwaje?
ndio tunalipa kodi kama mapato ya serikali. Yes, na kodi ya pango tunalipa. Ndio.
Nakubali sana. Sasa mtu akitaka kula nyama choma zilizochomwa vizuri, viungo vikakaa vizuri, yani mwambie Morombo aende sehemu gani?
Sawa sawa. Wakija hapa Morombo kuna banda fulani limeandikwa Texas Miami. Wanapata nyama nzuri ya mbuzi hapa, inachoma kama keki.
Nyama inachomwa kama keki kutoka Morombo,
Kama keki. Morombo hapa sehemu yenye umaarufu hapa Morombo.
au sio?
Kuna banda tu mtasema imeandikwa Texas Miami, mnapata nyama nzuri miguu.
Eh bwana, wewe unafanya biashara ya kuuza mapumbu. Hebu niambie, nipe faida za mapumbu kama wewe muuza mapumbu.
Niambie huyu.
Faida zake ni zipi?
Faida za pumbu, ina faida sana. Maana unaweza ukanunua 1000 moja kule machinjoni, ukaja ukaona uze 2000 mbili.
Yeah.
1000 faida.
Ah. Na kwa watu ambao wanaotaka sasa faida kwa watu wanaokula mapumbu anaita
Aya, faida kwa kula.
Faida. Sasa faida, elezea faida kwa kifupi bro, nisaidie.
Sitaki nielezee baadaye.
wewe wanasema kwamba inaongeza nguvu za kiume, eti ni kweli?
Inaongeza. Hata wewe mwenyewe ukiangalia pigo lake.
Inaitwa boost. Nini inafanya sawa?
Inakuwa nzito.
Ah.
Na inaongeza nguvu za kiume pia.
Kwa hii ni booster kabisa.
This is booster.
Booster.
Booster inaitwa booster hii, inaitwa booster hii brother.
Pumbu.
Booster.
Waje kula Miami.
Heshima ndo. Waje kula Miami hapa Texas.
Hapa wa kijana
2000.
Hapa Miami, Texas.
vijana wanatakiwa
Wewe unaweza ukala, wewe njoo hapa naonyesha rijali wewe mambo yako.
Texas.
Wewe unaweza ukachoma pumbu ngapi ukala ukamaliza?
Nikamaliza. Naweza nikachoma pumbu 5 au 4.
Hii hapa ni hela ya watu
Naweza kumaliza. Si unajua fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Si unajua vijana wakila zile nani hizi mapumbu.
12.
Zinaongezea nye nguvu ya kiume yenyewe. Kenda pale ni hakika mashine.
Kwa watu wasiogope kula pumbu.
Chupa itapenya.
Watu wasiogope kula pumbu.
Wale vizuri.
Wale vizuri vijana waje wale pumbu.
Waongeze nguvu za kiume.
Waongeze nguvu za kiume. Sisi unajua siku hizi wanakula amira. Hizi chakula mbovu Viepe kwa wingi.
Chipsi, masoseji, soseji, viepe.
Viepe. Pale aje ale nyama na ale na pumbu.
Waje kula nyama. Apate nguvu zuri.
Apate nguvu za kiume.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Masai.
Nakubali.
Hakika.
Loshoro kwa wingi sana.
Loshoro si hakika na ugali.
Na nyama choma.
Na nyama choma kifika tu hapo Masai mwangalia hapa hivi atakuzia pumbu.
Nguvu za ndio maana mna nguvu za kiume.
Ni hakika.
Kwa sababu mnakula vitu.
Mashilingi huyu.
Eh?
600 mwenyewe.
Akija tu hapa
Hakika.
Macho
iPhone macho matano. iPhone macho matano. Hii hapa full light kabisa.
Umetobolana nini? Umetobolana nini?
Nauza mapumbu eh. Nauza mapumbu.
Nakubali. Jina lako anaitwa nani mzee baba?
Emmanuel Edward Edward Liza.
Emmanuel nani? Edward nani? Liza aka
Uko. AKA Nyama Choma. Nyama Choma.
nyingine macho matatu.
Mapumbu. AKA macho matano.
alafu ndio mtu awapekee kwa Morombo mwenye mashilingi.
Fulu.
iPhone ya kujitegemea uso. Watu wanatafuta iPhone za kununua.
Alafu ndio mtu apekee hapa Morombo mwenye mashilingi anaitwa Emmanuel. Yuko Miami hapa.
Anapatikana Kingston, Miami, Texas.
Texas.
Kama nataka kuona mashilingi macho matatu, pumbu za bei rahisi, Miami, Texas.
Miami, Texas.
Imeisha hiyo babla hiyo.